Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na status fulani katika nchi ya Israeli ambaye Biblia inatuelezea kwa Kiingereza kwamba ni Pharisees. Na maandiko inatuelezea huyu jamaa aliweza kuenda masaa ya usiku kuweza kutaka kumuuliza Yesu, kwa sababu alielewa vile Yesu anaoperate na vile Mungu anamtumia sio njia ya kawaida vile ambavyo alikuwa amezoea. Na wakati Nicodemus anamwendea, nataka uweze kuelewa kitu mpendwa, kwamba hata ingawa Nicodemus alikuwa anajulikana sana, watu walimuheshimu na kadhalika, vile ambavyo kunaweza kuwa na mtu hapa ambaye unakuta kwamba hata tunaposafiri, unapoenda kazini, kuna vile watu wanakuheshimu utakapoingia pale mahali pa kazi. Maandiko inatusaidia kuelewa kwamba huyu Nicodemus mara kwa mara alipokuwa anasikia Yesu anapohubiri, anapofundisha na hata Mungu anapomtumia kwa ishara na miujiza, maandiko inatusaidia kuelewa kwamba Nicodemus alitamani kuweza kunena moja kwa moja na Yesu. Kama vile kunaweza kuwa na mpendwa mahali hapa siku ya leo kwa hili gari, ambaye kwa moyo wako labda siku ya leo ndio siku ambao utaweza kufika katika uamuzi ya kwamba unataka uweze kuongea na Yesu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na maandiko yanatusaidia kuelewa kwamba Nicodemus kwa sababu ya heshima ile watu walikuwa wamempea, akawa anajificha ili akamfikie Yesu. Mara nyingi tumeona na tumesikia kwamba unakuta mtu anapotaka kwenda kwa Mungu kwa sababu ya tabia zingine na mambo mengine ambayo wanaendesha za giza ama wanajihusisha nayo, unakuta kwamba mtu haezi enda kiwaziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Sijui kama kuna mtu kwa hili gari ambaye amejikuta kwamba ndio unaenda kanisani, lakini kuna wakati unajikuta kuna mahitaji ya kushughulikia hali ya kimaisha ambayo wakati mwingine tena inafanya unajichanganya. Sasa inakuwa kana kwamba hauna msimamo halisi. Sasa Nicodemus alikuwa ni mtu kama huyo, lakini siku hii alipomwendea Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatusaidia kuelewa kwamba Yesu akawa anamsaidia kuelewa kwamba yale mambo unaniona nikifanya, ishara na miujiza na mafundisho ambayo ninayo, ambayo hata wewe mtu ambaye amehitimu kwa sheria za Musa unasikia kwamba haya mambo yanakuchochea ndani na ungetaka kujua zaidi, ni mambo ambayo nimejua kutokana na hali ya kufanyika. Praise the name of the living God. Kwa mfano, unakuta kwenye hili gari tuko genders mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume na kuna wanawake, na unakuta asilia hiyo ulio nayo vile ulizaliwa hauwezi badilisha. Praise the name of the living God. Na kwa sababu ya mtu kuwa mwanaume, kuna vile ambavyo mwili wako na hata hisia zako zinafanya kazi. Praise the name of the living God. Na ni sawasawa vile pia na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akawa anamsaidia Nicodemus kuelewa that except you are born again. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hauwezi fanya haya mambo ambayo unaona nikifanya. Na Yesu akawa anamsaidia Nicodemus kuelewa kwamba kuokoka ina maana kwamba ni lazima ufikie maono ya kuweza kuona ufalme Na uwezo wa kuamua na mambo yanaendana sawasawa na vile ambavyo umeyakuta. Lakini unapokuwa na unafikia miaka fulani, maandiko inatusaidia kuelewa kwamba una uhuru wa kufanya uamuzi. Hebu nisikie mtu akisema nina uhuru wa kufanya uamuzi. Sisikii mtu akinisaidia kuhubiri. Nisaidie kuambia jirani yako nina uhuru wa kufanya uamuzi. Yaani hata asubuhi ya leo unaweza kuamua kwamba historia ya maisha yako inaweza badilika. Vile watu wanakujua inaweza badilika. Hali hiyo unayopitia inaweza badilika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale ambayo yamekufinya unaweza ondoka kwayo. Praise the name of the living God. Kwa sababu uamuzi huu ambayo Mungu amekupatia ni uwezo mkubwa sana ambao chochote unachoamua, ukiamua kuwa upande wa shetani, hata Mungu hawezi kulazimisha. Na ukiamua kwamba utaenda kwa Yesu, shetani hawezi kukuvuruta nyuma. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akawa anamsaidia Nicodemus kuelewa kwamba except thou be born again, ina maana ni mpaka uokoke, na kuokoka ina maana kwamba mpaka uweze kupata maono ya ufalme wa Mungu. Praise the name of the living God. Maono hayo ukiyapata, unakuta kwamba itakupa utofauti ya jinsi ambavyo unaelewa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tunakaribia kushuka, lakini ninataka tuweze kuelewa hii mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kwamba kuna ufalme ambao Mungu anayo. Praise the name of the living God. Na makusudi na mapenzi yake ni kwamba wewe uweze kuwa mshiriki. Praise the name of the living God. Uweze kuwa mmoja wa watu ambao watakuwa katika ufalme huo. Na katika ufalme huo unakuta kwamba kuna uzima wa milele. Praise the name of the living God. Katika ufalme huo ni Mungu ndiye anayetawala na ana mipango mema juu ya maisha yako wewe kama mkaji wa Kariobangi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ana mipango mema juu ya familia yako. Anaelewa yale mambo ambayo unayapitia, na ikiwa unaweza mpatia nafasi vile ambavyo Nicodemus alimpatia nafasi na akasema kama siwezi kwenda kwake mchana, nitaenda usiku. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God. Unajua kuna wakati inafika ambapo kama huwezi kwenda kwa Yesu ukiwa unatembea, hata afadhali utambae na umfikie. Praise the name of the living God. Na kama huwezi kwenda unapotambaa, afadhali upate marafiki kama wale ambao walimbeba yule jamaa na wakahakikisha wamempeleka mahali Yesu alikuwa ili aponywe. Praise the name of the living God. Yaani hata Biblia inatusaidia kuelewa ni vizuri ujizingire na marafiki ambao wanaweza kupeleka kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God. Najua kunaye mtu siku ya leo ambaye Mungu ametutuma kwake specifically, na umekuwa ukigandamizwa na kufinyiliwa na ufalme wa giza. Leo hii tumeweza kukuja kukutangazia kwamba mpendwa, kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa nuru ambaye inaweza kukuweka huru. Praise the name of the living God. And I don't care whether it is witchcraft, whether it is sickness, if you can believe in the Jesus that we have come with today. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya maisha yako itabadilika. Praise the name of the living God. Hallelujah. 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 Ulimwengu tunaoishi sasa hivi, ikiwa mtu hana maono ya ufalme wa Mungu ambaye Yesu ndiyo mfalme, unakuta kwamba kuna mambo mengi ambayo tayari shetani ametupangia kinyume nasi ya kuhakikisha kwamba hautafanikiwa, hautasonga mbele, makusudi ya Mungu hayatatimia kwa maisha yako. Praise the name of the living God. Na je, unajua kwamba kuna makusudi Ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Praise the name of the living God. Na ndio maana anaweza kututuma vile ambavyo ametutuma siku ya leo. Ninajua wengi ambao wako katika hili gari mmezoea wachungaji ambaye atahubiri vile ambavyo ninahubiri, lakini aitishe sadaka. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wengi umekutana nao si ni wa kupewa. Haleluya. Praise the name of the living God. Lakini ninataka uweze kuelewa kwamba kuna Yesu ambaye ukienda kwake kile ambacho atakupatia haiwezi wacha maisha yako vile ambavyo ulimwendea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Haiwezi wacha maisha yako vile ambavyo ulimwendea. Na ndio maana kwa dakika 3 ukiwa uko katika hili gari na unasema, mchungaji, mimi nimekusikiza kwa umakinifu na tayari ninahisi kwamba ninamhitaji Yesu. Ninahisi kwamba asubuhi ya leo Mungu kukutuma vile ambavyo amekutuma ni kwa ajili yangu. Ukiwa mahali hapa na ungependa kumpokea Yesu, yaani unasema kwa maneno hayo machache ambayo nimeshiriki nasi, umeona tayari kwamba kuna utofauti ambao Mungu anaweza fanya kwa maisha yako. Hebu nione tu kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tu ninataka uweze kufanya hili ombi kwa haraka kabla tushuke gari. Ukiwa unataka kuweza kufanya hilo ombi, sema tu nyuma yangu, Bwana Yesu, siku ya leo ninakuja kwako nikitambua kwamba wewe ni mfalme.
Bwana Yesu, siku ya leo nakuja kwako nikitambua
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Ninakupokea ndani ya maisha yangu, ninakukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukiwa umepokea hilo barua, nataka uweze kufuatilia information ambayo iko katika hiyo barua. Bwana Yesu asifiwe. Tusisahau huyu mama tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata hiyo information ambayo iko kwa hiyo barua umepewa, tayari utajua mahali kanisa ipo, na karibu Jumapili siku ya kesho tukaweze kushiriki kwa pamoja. Praise the name of the living God. Asanteni sana. Wacha niweze kuwafanyia ombi la mwisho ambayo tunalituma hata kwa wale ambao wameshuka awali, na Bwana anatutendea. Baba Mtakatifu, asante kwa nafasi hiyo ambayo umeweza kutupa kushiriki neno lako. Asante kwa wapendwa hawa, wabariki, wainue, wakomboe. Jehova Mungu, wapiganie na waonekanie. Asante maana mbegu hili la neno ambalo tumelipanda ndani ya mioyo yao na ndani ya maisha yao, Bwana, litaweza kukua na kufanya mema na makuu ndani ya maisha yao. Asante kwa dereva wa gari hili na makanga wa gari hili, wabariki, wainue, wapanue. Jehova Mungu, waonekanie. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi mazuri. Yeye ni Mungu ambaye anatupenda na anatushughulikia. Kwa hivyo sisi tunaomba kushuka hapa na wenzetu wale tulikuwa tumewakuta garini. Muweze kuwa na siku ya baraka na siku njema. Tunawapenda sana na upendo wa Yesu. Kanisa liko Missions of Hope pale Kariobangi, maeneo ya Darfur. Kanisa tunaitwa kama PMI The Family Church. Ukiuliza tu Pastor Joshua utaelekezwa mahali ofisi yangu iko ndani ya hiyo compound ya shule. Amen. Asanteni sana. Yes, asante sana makanga. Karibu, karibu.